We mwenyewe unataka niwafanyie kitu gani ambacho huyu mwanamke atakuwa na relate.
Hello my beautiful people, welcome to my YouTube channel at Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa. And guys, niko bado kwa story ya Cynthia and mwanaume wake alikuwa sijui huyo Philo, sijui ni Philo. I think anaitwa Philip, but alisema ni Philo. So jina ni kama ni hiyo. And guys, thank you, thank you for always coming back to watch my video. Thank you for coming back to subscribe to my YouTube channel. I'm so happy. And so guys, hapa niko hapa. I promised Cynthia yesterday like nitampeleka kwa daktari, manake tulifukuzwa kama maumbwa kwa ile nyumba. Mliona chenye kili happen yesterday and I promised her to do this. I never wanted to do this. Tuliwa beg, we begged them waka, but thank God tulichukua mtoto. Lakini wametunyima pesa, tuliwa beg wakasema pesa hawana, ati tulikuwa tumeandikishana wapi. Unajua at least angeeleza bibi yake amwambie haki mpenzi, nilifanya hizi pesa nikafanya hivi na hivi. But sasa hakuonyeshana. Alikuwa anasema ati pesa tuliandikishana wapi? Ulikuwa unanipea pesa kiendesho kwa mganga akirudi. Mwanamke mwenyewe ana mdomo. Sasa sijui inakuwaje, huyo si Mkisii mwenzangu, hapana. Huyu ni Mkisii wa kwingine. So guys, I am with Cynthia here. And Cynthia, mambo?
Poa.
Leo nimekuleta kwa daktari.
Yeah.
Tumemuita hapa kwenye tumekaa kikao. I usually call him here. Tuone kama atakusaidia and I'm very sure atakusaidia.
Okay.
Amesaidia watu wengi kama Nancy. Si uliona hii shoot ya Nancy nimekuwa nikipost.
Yeah.
Nancy amekuwa akisumbuka na alikuwa mgonjwa. Guess what? Daktari amemtibu, amepona, amepata pesa zake, mtoto wake na sasa hivi ako sawa.
Sure. Okay.
So mambo iko tu shwari. So Shanice, nataka nionyeshe kwenye daktari yako ametulia and tuone vile itakuwa. So hapa daktari ni mambo yote. Ukiwa unasumbuka hapo nje unataka mambo yako ikuwe sawa, watu umerogwa, biashara yako haiendi, mgonjwa, vilema, daktari anasaidia hizo vitu zote. Yaani ana kutengeneza boma, kukinga boma, hizo vitu zote anafanya. So guys, you can see where daktari is. Director, unaona daktari ametulia. And I thank God. I thank God wakati ambapo tunamhitaji daktari anatokea. Daktari, mambo?
Poa sana.
Nashukuru sana umefika.
Hata mimi ni kung'ang'ana, unajua hali ya kazi.
Hali ya kazi. Wewe unajua kupatikana juzi nimekutafuta. Kuja ukae hapa. Juzi nimekutafuta ulikuwa busy hata hukuwa karibu.
Hiyo juzi na hata kama ni mtu yoyote singepatikana.
Okay, but nashukuru.
Juu kuna shughuli ambayo nilikuwa nashughulikia na ilikuwa urgent, lazima ningeifanya.
Okay. So, mi nashukuru tu umepatikana leo and niko hapa na mwenzangu hapa, sijui atajitambulisha kuambia anatakaje.
Okay, habari daktari.
Salama sana.
Mimi ni Cynthia na nimeletwa hapa hivi.
Unajua sijaiona mtu mwenye ako na jina moja.
Okay, mimi ni Cynthia Msale.
Msale.
Yeah.
Aha.
Yeah, nimekuwa nikikufuatilia nikiwatch. So leo nimekuja juu nataka unifanyie pia mimi.
Pia we kimekulamba.
Yeah, imenilamba.
Oh, so hii kulamba kimekulamba ni kivipi?
Okay, nimekuwa majuu, nimekuwa Qatar, nikiwork for 5 years. Nimekuwa nikitumia bwanangu pesa. So venye nimerudi jana na walikuwa na mtoto. Nimerudi jana namuuliza pesa, like nilimuuliza mtoto kwanza, walikuwa wanakataa kunipatia, ako na bibi mwingine na hiyo hakuwa ameniambia. Sa namuuliza mtoto walikuwa wamekataa kunipatia, but thank God waliagree wakanipatia mtoto jana. Sasa pesa,
Hata siku agree, tuliiba mtoto wakiwa wanapigana, nikamtoa nikamdanganya mtoto ako kwa jirani.
So hata nyinyi ni waizi. So sasa hivi vile nyinyi tuko na nyinyi hapa, nafanya kazi na watu waizi.
Tulichukua mtoto wake, ni mtoto wake daktari.
So mtoto mlifanikiwa kumpata. Okay, hiyo ni mpango. Najua kama Mungu alikuwa amepanga mtoto mtampata kwa hiyo njia. Najua hiyo ndio Mungu alikuwa amepanga, na hapo tunaweza shukuru mmepata mtoto. Sasa hivi mko na mtoto.
yeah.
Ehe.
Sasa kitu nataka saa hii unisaidie ni nipate pesa zangu, unisaidie nipate hizo pesa. Yeah.
So nikuulize, umekuwa umesema nchi gani?
Nimekuwa Qatar
Kadhaa kwa miaka ngapi?
miaka 5.
Miaka 5. Kwa hii miaka 5 umekuwa ukimtumia pesa kila mwezi ama ilikuwa kila mwezi?
Kila mwezi. Yeah.
Oh, kwa kila mwezi umekuwa ukimtumia pesa ngapi?
Nimekuwa nikimtumia tu good money for those 5 years, imekuwa like 3 million.
Mami, nisikize kwanza. Unafaa unijibu kila kitu ambayo nimekuuliza.
Okay.
Mimi sijakwambia umemtumia toto ya pesa ngapi yote. Mimi nataka kujua kwanza hii kwa hii miaka 5. Kwa umesema ulikuwa unamtumia pesa kwa kila mwezi. Na nataka kujua minimum ya hii pesa, na kwa hii pesa ambazo ulikuwa unamtumia, una project ambayo mlikuwa mnataka kuanza na yeye ama ulikuwa unamwambia hiyo pesa ni save? Yeye ndiye alikuwa pangi yako.
Hiyo pesa ilikuwa ya project fulani tulikuwa tunapangia na zingine zilikuwa za savings. Yeah.
So kufika sasa hivi ukipiga hesabu yako yote ulikuwa umempatia kama pesa ngapi?
3 million.
3 million. Na so kwa hii 3 million kuna ile project ambayo mlikuwa mmeanza na yeye, kuna kitu yoyote ambacho amefanya?
Aliniambia amejenga nyumba, of which hiyo nyumba bado sijaona.
Na alisema si nyumba ya kuishi, ni nyumba ya kukodisha watu. Mwanamke alisema.
Na niulize, hii nyumba yenye ilikuwa imejengwa, amewahi kutumia picha ama wewe ulikuwa unaambiwa nyumba nimejenga?
Hakuna picha nimetumiwa mimi. Kwa sababu nilikuwa na mtrust.
So kwa hii nyumba hakuna picha yenye ulikuwa umepata? Na jue alikuwa ni bwanako ama ni boyfriend yako?
Ni bwanangu hadi tuko na mtoto.
Juu alikuwa ni bwanako na mko na mtoto na yeye, ulikuwa unamtrust, unajua mzee wangu atanifanyia hivi na hivi. Okay. Unajua mambo hukuwa hugeuka. Najua mambo huwezi kuwa vile wewe unatarajia. Kama sasa hivi tuseme vile umeona dunia imebadilika. Najua hii dunia si ile ya kitambo. So na wewe ukienda ulidhani mambo yatakuwa vile ulivyotarajia. Lakini sasa hivi vile tunaongea na wewe mambo imegeuka. Mzee ndio ulimwachia mtoto. First of all, kama mimi sijaendelea mengi, huyu mtoto mwenye ulikuwa umemwachia wakati umerudi, umepata mtoto akiwa hali ilikuwa vyema ama sio hali ilikuwa vyema?
Daktari, huyu mtoto ameteseka sana, ameteseka. Nimempata akiwa yani hadi ameisha, amepungua. Ukimwangalia hivi ameparara. Hadi alituelezea jana kani kupika alikuwa anapika, anafua, mtoto wa 7 years.
Mtoto ako 7 years lakini
Jana tukifika mtoto angali na uniform. You can imagine ilikuwa kitu saa 2 angali na uniform tukienda kumchukua. Unaona?
Na mtoto ako JKJ ama grade ya ngapi?
Ako grade 3.
3. Lakini huyu mtoto babake anamfanyisha kazi kama mtu mkubwa.
Huyo mwanamke mwenye ako na babake huyo. Na ni kama babake haoni. Sasa mimi ndo maana nimekuja hapa unisaidie leo.
Na nikuulize, so wakati ulikuwa unamtumia pesa na mlikuwa mnataka kuanza project. So hii ni project, unajua hizi nyumba ambazo mlikuwa mnajenga, mmesema ni nyumba ambazo mlikuwa mnataka kukodesha. So hii ni biashara ambazo mlikuwa mnataka kuanza. Na hizi biashara ambazo mlikuwa mnataka kuanza, wewe na mzee wako hakuna kitu ambacho amefanya.
Hakuna, juu sijaona.
So niulize, kwa ile pesa ambayo ulikuwa umemwambia save, hiyo pesa umepata akiwa nayo ama hana?
Wanasema ako nayo na yeye mwenyewe anasema hizo pesa ni zake. Unaona? Anasema ako na pesa lakini ni zake.
Msake. Niulize, najua mi nataka kufahamu, ndio nikijua nijue jinsi mi nafaa nikusaidie. Na unajua usione mi nakuuliza kwa maswali ya ujinga ama nakuulizia kwa ubaya. Najua nafaa nifahamu vizuri sana, wewe na huyu mzee mmekuwa mkidate miaka ngapi, mmekuwa na yeye miaka ngapi kabla uende hapo Marekani, mmekuwa na yeye hapa miaka ngapi mkioana, na huyu mtoto ambaye uko naye ulikuja naye ama yeye ndiye alikuzalia?
Okay, huyo mtoto Nienda alinizalisha. Tulipatana kama sina mtoto. Yeye ndo amenizalisha huyo mtoto na tumekaa na yeye for 3 years, nikaenda. Nimeenda nimekaa Qatar for 5 years, kurudi ndo napatana na hizi mambo zote.
So umekaa na yeye 3 years.
Yeah, ndo nikasafiri.
Umeenda Qatar 5 years. Hiyo ni miaka 8. Na mtoto ako na miaka 7. So bado na hiyo nyumba ambayo alikuwa anakujengea, kuna kitu ingine ambayo ulikuwa umemwambia mfungue angalau yenye inawapatia pesa haraka haraka?
Hiyo ilikuwa yenye tulifungua, ilikuwa tu hiyo nyumba peke yake, alafu savings. Alafu ilikuwa nirudi ndo tuone tutaendelea na wapi. Yeah.
So kwa haya yote hakuna kitu ambacho amekufanyia.
Sijaona mimi.
Yeah.
Alafu mwanamke anamwambia ati walale kitanda moja, ati kama bibi na bwana wote wakuwe ni mabibi zake na wakuwe wanalala kitanda moja.
Oh, kuna huyu pipi ambaye anamwambia hivyo. So tunaweza muita mke mwenza. So huyu mke mwenza yeye ndiye anakuambia muende mkalale kwa kitanda moja. So najua
Na yeye ndiye alikuwa anajivunia na hizo pesa zake sana, ati ndio zimemweka na kaa vizuri.
kuna mahali ambapo sijaelewa. Najua huyo sio sister yako.
Ah, si sister yangu.
Na sasa yeye ni mtu ameoleka na wewe ni mtu kuna bwanako, ama huyu ndio bwana ambayo mnang'ang'ania
Ni huyo bwana ameniambia, huyo mwanamke aliniambia ameishi na yeye for 2 years, mimi nikiwa nje.
kwa miaka 2.
Na wako na mtoto wa mwaka
Na wako na mtoto pia wa mwaka mmoja.
na miezi hapo.
So najua kitu ambacho nimekuelewa, huyu bwanako hata kama amekuoa sasa hivi, alikuwa anangojea baada ya mwaka moja anakupatia mtoto. So unaona hata wewe ulikuwa miaka 3 kwa mwaka moja, kwa hii miaka 3 akakupatia mtoto. Ukalea mtoto mpaka miaka 2, ndio wewe na wewe ukatoka. Lakini mimi si ulikuwa umeacha mtoto akiwa mchanga sana.
Hakuwa mchanga. Sasa alikuwa ameshamzoea babake.
Na
Na alafu tulikuwa tunaongea, tulikuwa tuna video call tunaongea. Sasa nilikuwa naongea na mtoto, unaona?
sasa hivi vile umekuja, mtoto hakuwa amekusahau ama mtoto alikuwa amekukumbuka?
Mtoto ananikumbuka juu tulikuwa tunaongea.
Mlikuwa mnaongea naye kwa video call.
Anajua mimi ni mama yake. Tena amezoea huyo mwanamke mwingine tena kama mama. Unaona?
Na najua juu umepata mtoto wako na hayo sitaki niingilie sana. So kitu iko hapa, unataka nikusaidie upate pesa zako.
Mimi nataka tu nisaidie nipate pesa zangu, daktari.
So unataka nikusaidie kivipi?
Chenye unaweza fanya tu mimi niridhike. Huyo mwanamke a regret kwa kuwa na mwanamume wangu. Unaona?
Na nikuulize kitu moja. Najua kuna wengi ambao wanafanyia kazi kama hii na actually wanarudiana na bwanake ama wanakosana. So mi na mimi nimefanikiwa nikufanikiwe upate pesa zako, upate kila kitu yako, bado huo upendo ambao mlikuwa na huyu bwanako bado utaendelea ama utamalizia hapo na yeye?
Hiyo upendo haitakuwa kwa sababu walinionyesha madharau. Mimi nataka tu nipate pesa zangu, nichukue mtoto. Sahii kwa sasa sina chochote. Sina chochote na sijui nitaanzia wapi. Nataka nipate pesa zangu, nichukue mtoto, nianze afresh na mtoto. Unaona?
Aha. So nikuulize, huyu mzee wako wakati amekurudishia pesa zako akuja kuambia mami, najua hizi vitu zote ambazo nimekufanyia wakati ulikuwa hapa tulikuwa tumekaa na wewe mzuri, hakuna mahali tulikuwa tunatesana, lakini nimepatana na huyu mwanamke akanigeuza, akaniwekea vitu fulani ambazo zimefanya mi nimebadilika. Lakini mami, wakati umerudi ndio nimekuja kujigundua kana kumbe huyu mwanamke kuna vitu ambazo alikuwa ameniwekea. Naomba tafadhali turudiane. Hamwezi rudiana na yeye?
Daktari siwezi.
Unajua hiyo ni wakati umepata pesa yako. Sasa uko na mtoto, pesa yako ndio amekurudishia.
Daktari mimi siwezi hiyo kwa sababu walinionyesha madharau sana.
Siwezi kubali kurudiana tena na yeye. Mimi nataka wafanyie kitu yenye hawatawahi sahau kwa maisha yao.
Okay, najua ni mzuri umesema tuwafanyie kitu. Takuwa najilaumu yeye mwenyewe. Akiangalia hiyo kitu ambacho imefanyikia, hata anaweza kuja kwako akuombe msamaha.